Wananiita Mkojani bin Darwesh Itara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Mfokonyoko hapa, mfokonyoko hapa. Mfokonyoko hapa bwana. Leo niko huku porini porini huku huku kunaitwa Bunju B kwa ndani ndani kidogo. Nimekuja kuwafumania wasanii huku bwana, wanaigiza huku. Unaona kwa tunakwenda taratibu. Nimeelekezwa chimbo lao, kuna mshikaji wangu mmoja hivi. Yeye ndio kundi lake, kwa hiyo nimekuja mi kama kawaida yangu, mi mastasi wangu bwana. Mi watu maarufu si wangu bwana. Kwa mdogo mdogo namfanyia surprise leo. Kameramani twende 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 twende. Mdogo mdogo yani shida yangu mimi nataka nini nikawafumanie kile wanachokifanya. Maana kila siku yeye ananiambia bwana, sisi tunafanya kazi, tunafanya kazi, tunafanya kazi. Nataka nikaone kweli anafanya kazi au wanafanya kazi, maana wasanii nao hawa wako mazoezini. Sasa mimi dawa yangu nafika pale, naanza kuchomoa kiongozi wao, naenda nazungumza naye alafu nataka nifukunywe mmoja badala ya mwingine. Je, kuna mambo ya kufanya fanya mambo yale? Nataka nione kwenye vikundi hayo mambo yapo. Odi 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 odi. Nimewa surprise ni washikaji. Mambo vipi?
Safi kwema.
Mko poa eh? Safi bwana, njoo. Endeleeni tu, mimi nataka niongee na huyu kidogo.
Bwana huyu.
Mambo vipi ndugu yangu?
Bwana safi.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Naona mnaendelea mazoezi.
Kwanza kabla ya kuendelea, unajua sisi wa Tanzania tukiulizwa maswali na sisi huwa tunauliza umepajuaje?
Wewe swala kupajuaje hiyo niachie mimi.
Wewe utakuwa umepewa mchongo kwamba bwana wana BRK au Bingwa Katamwa leo yuko sehemu fulani anafanya jambo lake.
Wala mimi najua kabisa huyu lazima nimfanyie surprise.
Lakini sio mbaya. Haya, karibu, ndio hivyo tunaendelea.
Naona.
Tunaendelea.
Haya, mbona vipi mko hawa au kuna wengine wapo?
Tupo wengi sana lakini kidogo hapa tunapashapasha kwa sababu tunaendelea na zoezi letu la movie yetu ambayo inaitwa Tunagawana.
Okay.
Yes, Tunagawana. Wewe ukizama tu YouTube pale andika Bingwa Katamwa au Tunagawana, ndo kazi inaendelea hapa kwa ajili yako. Kwa hiyo wasanii kila siku huwa tunawapokea wapya.
Okay.
Kwa hiyo kabla ya kumweka rasmi lazima apitie kitu kama hiki.
Okay. Kwa hiyo Tunagawana ni tamthilia ama ni movie single?
Ni tamthilia.
Tamthilia.
Na inaendelea.
Sasa hivi iko episode ngapi?
Mpaka sasa hivi ipo episode ya 9 na tunaendelea. Nataka iende sana, tena iende sana. Hiyo ni siri yangu mimi mwenyewe.
Kwa nini Tunagawana?
Tunagawana ni tukio moja ambalo ukiliangalia ndani yake, kwanza lina mahusiano, alafu lina mauaji, lina masikitisho, lina kulogana. Tunagawana. Lakini nikifungua picha kidogo, tumegawana wanawake. Sasa hiyo kugawana kwenyewe sio kikawaida kama unavyofikiria.
Anyway, sasa nimekuja lengo langu nizungumze, nitakuwa wa mwisho.
Haina shida.
Nataka niongee na mmoja badala ya mwingine ambao wanaocheza Tunagawana.
Ila siku nyingine ndugu yangu utoage taarifa kwa pressure, tunakuwa
Usijali, usijali, usijali. Bwana, sasa tunakwenda kuongea na msanii mmoja badala ya mwingine. Mmoja badala ya mwingine. Unafika umesikia jambo unaambia tunagawana, tunagawana ama tumegawana. Wenyewe wanakwambia ni nini? Wanawake. Twende tukaongee naye.
Kijiwe cha Mfukunyuku.
Mfokonyoko hapa, mfokonyoko hapa. Umbea ndio jadi yangu. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Agnes.
Agnes.
Ndio.
Mbona kama una wasiwasi?
Hapana, sina wasiwasi.
Unajiamini?
Kabisa.
Wewe tumegawana au tunagawana? Umecheza kana?
Mimi nimecheza kama mtoto wa mfiwa.
Mtoto wa mfiwa. Nasikia tumegawana au tunagawana, watu wanagawana wanawake.
Ni kweli.
Wewe umegaiwa nani?
Hapana, mimi sijagawia mtu. Hapana, mimi sijagawia mtu.
Tuachane na tumegawana. Wewe ni msanii wa maigizo na umeanza sanaa muda gani?
Ndio. Sanaa nimeanza 2024.
2024. 2024. 2024 si ndo mwaka huu?
Eh, ndio. Mimi nimeanza mwaka huu.
Mwezi wa ngapi?
Bado ni chipukizi.
Bado ni chipukizi. Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 3 wa 4.
Ushatongozwa na wangapi kwenye sanaa yako tangu ulipoanza?
Kawaida mimi ni mtoto wa kike, kwa kutongoza kawaida. Lakini ni vile tu najua mimi najizuiaje.
Umekubalia wangapi?
Hilo ni juu yangu.
Unaona bwana? Sasa unajua nini bwana? Hivyo vitu bwana kwa watoto wa kike hivyo ndio vitu vya kwanza kabisa kabisa hivyo. Yaani kutongoza bwana, alafu mtoto mzuri kama huyu asitongozwe yeye nani bwana? Wenyewe wakwambia usipotongozwa unaenda kwa mganga utafuta. Bwana unamuuliza mimi sina nyota, mbona sitongozwi?
Utakuwa umelogwa wewe ukaoge maji ya bahari.
Au sio? Wewe wangapi? Yaani kama wale 10 hivi wangapi? Wawili, watatu au wangapi?
Hata wakifika 1000 kwa sababu inavutia.
Asante. Wewe unaitwa?
Naitwa Agnes.
Agnes. Okay, Agnes wewe ndo yani plani yako ya kwenye sanaa kufika wapi?
Natamani kufika mbali sana kama wadada wengine walivyofika mbali na mimi natamani nifike mbali.
Au sio?
Yeah, of course ni kitu ninachopenda. Hivyo.
Bado unaishi kwa wazazi?
Ndio, mimi bado naishi kwa wazazi.
Wazazi wameipokeaje swala la kuwewe kujiunga na sanaa? Maana wengi wao wanaiona sanaa kama ni uhuni.
Hapana, wamefurahia hicho kitu. Of course mzazi anapenda kile mwanae anapenda. Ukiona mzazi hapendi kile binti anachopenda, anamkatiza ndoto zake. Na sio vizuri kumkatiza mtoto wa kike ndoto zake. Wewe kama mzazi natakiwa umpende binti yako, umfikishe pale anapotaka. Kwa hiyo hatupendi kuua vipaji. Kwa kama una kipaji unakitumia.
Okay, kuna jambo moja kwenye sanaa, madirekta wengi wanakwambia siwezi kukupa sini mpaka tufanye mambo fulani. Wewe ishawahi kutokea hiyo?
Kwa upande wangu hapana. Nisiseme uongo.
Ikitokea utafanyaje?
Ikitokea
Na unataka kupita hapo, kuna bonge la shavu of director akwambia bwana mimi sikupi hili shavu mpaka namna gani vipi?
Kwa hapo sasa itakulazimu kwa sababu si kuna kitu unakitafuta.
Wewe ameongea ukweli, mimi napenda bwana watu kuongea ukweli bwana. Yani kwa kuwa unatafuta jambo
fulani ukishafanikisha basi, kwani umekutana na wangapi sembuse yeye tu, kwani anaondoka nacho si kipo tu.
Umesema nifurahishe?
Naitwa Agnes.
Agnes.
Yeah, Kipini.
Okay, sawa. Nani?
AKA Kipini.
Ah, AKA Kipini. Okay, Agnes. Nimekukuta upo mazoezini. Je, mna kiongozi wenu sivyo?
Ndio.
Anaitwa nani?
Kiongozi wetu anaitwa Bingwa kama ulivyomwona akitupa mazoezi mawili matatu.
Okay. Mnamzungumziaje kiongozi wako?
Of course yuko vizuri. Yani tu ile katika moja na mbili yuko vizuri kwa sababu anatujenga kiakili, kimawazo. Unakuta tu tumetoka na mastress yetu huko, lakini tunapoingia kwenye mazoezi hata mwili pia unakuwa uko vizuri.
Okay. Agnes, kwenye wengi kuna mengi na mnaishi wasichana wengi sana. Hebu niambie, mlishawahi kukwazana ama kugombana kwa sababu ya mambo fulani fulani tu ya kawaida kawaida kwenye wasichana na nini?
Of course hizo changamoto zipo kwa sababu wanawake kugombana ni vitu vya kawaida, lakini mwisho wa siku wagombanao ndo wapata nao.
Mnakaa mnaongea vizuri.
Tunaongea, tunayamaliza, tunayaweka sawa, maisha mengine yanaenda.
Okay, safi sana. Umeshafanya movie ngapi tofauti na Tunagawana? Kwa hapa ukiwa bingwa.
Nikiwa kwa bingwa nishaifanya movie ya Uchawi wa Kidigitali. Tamthilia hiyo ya Uchawi wa Kidigitali. Pale utanikuta kama kawaida.
Utanikuta pia, lakini hiyo movie bado haijamalizika, ila tumeshoot tu, inaitwa Waimi, ila bado tujaimaliza.
Okay.
Of course changamoto moja mbili tatu, lakini then tutakuwepo tu.
Kazi gani ambayo unaipenda katika hizi kazi zote ulizozicheza?
Kazi nayoipenda hapo mie kama mie, kuna sehemu moja tu ndo huwa napapendaga.
Kazi kwenye kazi gani? Sehemu ya mapenzi?
Mimi napenda kwenye mahaba pale, uongo zambi.
Wewe unaonekana umekaa kabila gani?
Mimi Mngoni.
Bwana antia aibu, mimi mwenyewe ni Mngoni. Sasa tunaonekana Wangoni tunapenda sana mahaba mahaba, mapenzi mapenzi.
Yetu bwana. Bwana.
Dadangu ananitia aibu bwana. Okay, sawa, nimependa sana. Wewe Mngoni, wewe ndugu yangu bwana.
Si pamoja, hakika hakika.
Ila Wangoni bwana tuna sifa moja, ukiingia uchomoki. Yaani Wangoni tuna sifa hiyo kwa mwanamke kwa mwanaume, utoboi. Asante sana dadangu.
Haya.
Agnes, eh? Unawaambia nini mashabiki wako na mashabiki wa Mfukunyuku? Leo umekutana na Mfukunyuku, unazungumza katika chaneli ya Mbea wa Mtaani.
Kwa kweli najisikia amani. Kwanza nafurahi kukutana na Mfukunyuku mwenzangu kwa sababu hata mimi hivyo vitu napenda kweli kweli. Kwa watu wangu wa mtaani nawaambia wakuze vipaji vyao kwa sababu wao ndo nguvu kazi ya taifa. Sasa wasipojenga taifa watajenga nini? Kwa wajenge taifa.
Jamani, Agnes mmemsikia. Aya, mtu akitaka kukupata tutafute kwenye social network gani?
Mi huwa napatikana popote.
Kwa jina gani au kwa nani yako ili mtu akitaka kukupata?
Huwaga wananikuta watu humu FB, Instagram, wapi, sehemu mbalimbali.
Unatumia?
Wanatumia tu Angel Mbawala.
Angel
Mbawala, japo wao wanajua kwa jina la Kipini hivyo.
Ila kwenye Instagram
kote natumia Angel Mbawala.
Angel Mbawala. Facebook
kote Angel Mbawala.
Bwana, ukitaka kumpata Agnes anakwambia yeye ukiingia Instagram ukiandika Angel Mbawala unampata, lakini pia ukiingia Facebook ukiandika Angel Mbawala unampata. Asante sana dada yangu.
Haya, asante pia.
Haya. Bwana, tuko katika kipindi cha Kijiweni leo na leo niko huku anakuita Bunju B, Bunju B. Usisahau kusubscribe channel yako ya Mbea wa Mtaani. Mtangazaji wako unaitwa Mfukunyuku, Mfukunyuku ile ile. Kama una roho mbaya, chukua roho mbaya yako, tia mfukoni, sisi tunafunika bovu, tunasonga mbele. Umbea ndio jadi yangu. Kama nilivyokuambia, umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye. Usiogope.